بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الأدب المفرد: باب إكرام الضيف وخدمته إياه بنفسه. قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الله بن داود عن فضيل بن غزوان عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فبعث إلى نسائه فقلنا ما معنا إلا الماء، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يضم أو يضيف هذا؟ فقال رجل من الأنصار: أنا. فانطلق به إلى امرأته فقال: أكرمي ضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقالت: ما عندنا إلا قوت للصبيان. فقال: هيئي طعامك وأصلحي سراجك ونومي صبيانك إذا أرادوا عشاء. فهيأت طعامها وأصلحت سراجها ونومت صبيانها، ثم قامت كأنها تصلح سراجها فأطفأته، وجعل يريانه أنهما يأكلان، وباتا طاويين. فلما أصبح غدا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال صلى الله عليه وسلم: لقد ضحك الله أو عجب من فعالكما أو من فعالكما، وأنزل الله: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والحديث صحيح، أخرجه الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه، وأخرجه الإمام مسلم كذلك في صحيحه. حديث يا أبي هريرة رضي الله عنه، سمع أبو هريرة أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الرجل هو أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه. أبو هريرة رضي الله عنه يقول هنا رجلا يعني نفسه. Mgeni aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayekusudiwa hapa ni sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardhah. Akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fab'atha ila nisaihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatumilizwa kuuliziwe kwa wake zake ikiwa kuna kitu nyumbani ili apate kumkirimu mgeni wake. فالنبي صلى الله عليه وسلم لما جاءه الضيف بدأ بنفسه فأرسل إلى أزواجه في أبياتهن: هل عندكن من شيء؟ Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojiliwa na mgeni alianza kwa binafsi yake, akaulizia kwa wake zake, je, kuna kitu cha kumkirimu huyu mgeni wangu? Faqulna ma ma'ana illa alma. Wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaregesha salamu na kusema, hakuna katika majumba yetu isipokuwa maji ya kunywa peke yake. Abiyatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kulluha laysa fiha illa alma. Nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam tisa zote hakuna chochote isipokuwa maji ya kunywa peke yake. Hamkallah. Wakanu yamkuthuna alhilal fi ithri alhilal fi ithri alhilal thalathata ahilla fi shahrayn la yuqadu fi abyati an-nabi sallallahu alaihi wasallam nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam Majumba yake yalikuwa yakipitiwa na miezi miwili, wauona mwezi mwandamo, mwezi wa pili na watatu, miezi miwili wakitizama miezi miandamo mitatu. Hakuwashwi moto ndani ya nyumba za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Urwa radhiyallahu anhu, fama kana yuqitukum ya khalatu. Urwa radhiyallahu anhu alimuuliza Aisha radhiyallahu anha, fama kana yuqitukum ya khalatu, kitu gani ambacho kilikuwa mkiishi nacho, mwaishi vipi mwana maji miezi miwili? Qalat radhiyallahu anha, al-aswadan at-tamru wal-ma, tulikuwa tukiishi na kula al-aswadan, tende na maji, tulikuwa tukiishi nazo. Kwa hivyo walikuwa hawaoni nyama nyingine inaweza kupita miezi miwili. Sisi leo lau kama nyama haitakuwepo leo na kesho, nafikiri waweza kuzua rabsha ndani ya nyumba. Kwa nini? Mimi nimeweka pale, naweka bure, washindwa kupika, sio? Lakini ndani ya nyumba za Mtume sallam, na ndio ukaona salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim waliishi katika siha kiasi cha kuwa ukisikia masahaba katika umri waliopigana jihad fi sabilillah walikuwa na umri mkubwa, ambao leo watu waswali juu ya viti katika umri kama huo. Si waingilio wanaoswali juu ya viti samani, lakini nasema hali yetu ilivyo, hawako hali yetu ilivyo. Kwa leo mtu akifika miaka 50 aitwa nani? Mzee, kwisha shazeeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana vita mpaka akiwa na umri wa zaidi ya miaka 60. So Mtume sallam alifariki akiwa na miaka 63. Kwa hivyo aliingia katika sahatul jihad akiwa na zaidi ya miaka 60 na nguvu zake alayhi salatu wassalam. Bali yuwafariki na mvi katika kichwa chake zaisabika, kama tulivyotaja katika Ashamail tulivyokuwa tuzungumzia kuhusu mvi za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kichwa chake. Bado kijana miaka 60 na nguvu zake, kwa sababu vile walivyokuwa wakiishi na vyakula walivyokuwa wakila ilikuwa ni afya, pamoja na kuwa mtu aweza kuona ni tabu sana. Kwa hivyo sadrul awwal walikuwa katika hali kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam atumana katika majumba yake yote, ni maji peke yake yapo ndani ya nyumba, hakuna chochote. Ingawa walikuwepo majirani katika majirani zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyotaja, walikuwa na mbuzi ambazo zilikuwa na maziwa wakimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majumba yake. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam, man yadhummu au yudhayifu hadha, ay ala rajulun yudhifu hadha al-laylata yarhamuhu Allah. Hakuna mtu ambaye aweza kumpokea mgeni huyu akamweka kwake, Allah amrehemu mtu kama huyo. Kwa hivyo hapa tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam aelekeza mgeni wake kwa ndugu zake, kwa masahaba wake, ili waweze kumpokea mgeni kama yule, kwa sababu yeye hakuna alichonacho na kukimiliki cha kumkirimu yule mgeni alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ikiwa hakuweza kusimama yeye mwenyewe, basi ala alaqal kuelekeza mtu kumpokea mgeni kama yule. Faqala rajulun min al-ansar, ana ay af'alu dhalika wa udhifuhu, mimi nitampokea ya Rasulullah, na mimi nataka awe ni mgeni wangu. Na huyu sahaba ni Abu Talha radhiyallahu anhu wa arda al-Ansari, yeye ndiye alimpokea Abu Hurairata radhiyallahu anhum ajma'in. Huyu bwana katika Ansar, fantalaqa bihi, akatoka na yule mgeni, ila mraatihi, mpaka nyumbani kwake kwa mkewe. Faqala akrimi dhaifa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mkirimu huyo ni mgeni wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Na hii yazidi kuwapa uzito kuwa huyu ni mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa ni wajibu juu yetu tumkirimu, pamoja na kuwa ni mgeni, tena ziada yake ni mgeni wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, yule mkewe akamwambia, ma indana illa qutun lisibyan, hatuna sisi hapa chakula isipokuwa chakula cha watoto peke yao. Ingawa wanaovioni wasema, mtu aweza kusema yani hivyo akawanyima watoto chakula kwa ajili ya mgeni, mtu aweza kusema hivyo, sio? Wanaovioni katika bora wa maelekezo ya maneno haya wakasema, innaha kanat alimat sabrahum min ashaihim tilka al-laila, yule mama alikuwa yuwahisi na kujua kuwa wanangu waweza kusubiri na njaa katika usiku ule, pengine labda walikula mchana cha kuwatosha kiasi cha kuwa waweza kusubiri mpaka siku ya pili, kwa sababu mwanadamu aweza kusubiri njaa kiasi ambacho hatadhurika, aweza kusubiri. Qal, yule sahaba akamwambia mkewe, hayyi ta'amaki, andaa chakula chako, wa aslihi sirajaki, itengeze vizuri taa uiweke pale, wanawimi sibyanaki idha aradu ashaan, na uwalaze watoto ikiwa imefikia wakati wa chakula kuwa tayari. Li'annahu qasada an la yarau akla adh-dhayfi fayashtahu kama hiya adatu al-awlad, kwa sababu huyu sahaba amekusudia wasikione kile chakula cha mgeni, na watoto huwa hawana cha kuona haya katika kula. Wakiona kile chakula watasema na sisi pia twataka. Waweza kumgandama yule mgeni, hata kama umwekea chake kule, yeye akisema nataka hiki cha mgeni hiki, atashikilia pale pale. Kefu na hawajala, kisha umwekea mgeni na watoto wako pale, hawezi kusubiria. Kwa hivyo huyu sahaba akatasarraf tasarruf ya hikma, akamwambia walaze, kwa sababu wale watoto wakiwa macho wakija wakisema na wao wataka na wanandaa, qad yaqa'u al-haraju 'inda ad-dhayf hinaidhin idha ra'a anna as-sibyan fi halati ju'in wa annahum yashtahuna at-ta'am alladhi wudi'a bayna yadayhi, itakuwa ni ihraj kwa yule mgeni, hawezi atakula. Kwa nini mwanipa mimi chakula na watoto hawa hapa wana njaa, wahitaji kichakula, wapeni, haina neno, mimi nitalala na njaa, nitakuwa pamoja na nyinyi katika kulala na njaa. Kwa hivyo kuondoa hii ihraj, akamwambia nenda kawalaze watoto wako kabla ya kuiweka asha. Fahayya at'amaha, mama akaandaa chakula, wa aslahat sirajaha, akatengeza taa yake vizuri, wanawamat sibyanaha, kawalaza watoto wake. Thumma qamat kaannaha tuslihu sirajaha faatfaathu, kisha akasimama kana kwamba iwaitengeza vizuri ile taa yake, kisha akaizima ile taa. Waja'ala yuriyanihi annahuma yakulani, yani الرجل والمرأة yuriyani الضيف, wakawa wamuonyesha yule mgeni kana kwamba wao wala, ili aone yuko pamoja na wao katika kiza, kumbe hawali chochote, sababu kile chakula kilichoko hakiwatoshi wote. Kamwachia mgeni ale, na wao wakajifanya kana kwamba wala. Wabata tawiyaini, wakalala usiku ule na njaa, familia nzima, baba mama na watoto wao. Falamma asbaha ghada ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, asubuhi ilipopambauka Abu Talha radhiyallahu anhu akatoka kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asubuhi. Faqala sallallahu alayhi wasallam laqad dhahika Allahu aw ajiba. Fihi ithbatu sifatu adh-dhahik wal-ajab lillahi ta'ala kama yaliqu bijalalihi. Na hapa kuna kuthibitisha sifa ya kucheka na kustaajabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyolingana na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Na ikashuka aya katika suratu Al-Hashr, wayu'thiruna ala anfusihim Walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamwezesha ule ubakhili wa nafsi yake, shuh, akawa ataweza kujizuia nao, akawa atamtanguliza mwenzake pamoja na kuwa yeye wakihitaji kile anachomtanguliza mwenzake, faulaika humul muflihun ay alfaizun, hao ndio wale watakaokuwa wamefaulu. Ma yu'khadhu min alhadith, katika fawaid zinazopatikana katika hadithi hii ya kwanza, fadilatul ithar, fadla ya al-ithar. Na al-ithar ni mtu kumtanguliza mwingine katika jambo ambalo yeye mwenyewe ana haja nalo, akamtanguliza mwingine. وقد أجمع العلماء على فضيلة الإيثار بالطعام ونحوه من أمور الدنيا وحظوظ النفس. Wanawavyuoni kwa ijmaa wamekwenda kutaja fadla ya mtu kumtanguliza mwenzake katika chakula na mfano wake katika mambo ya kidunia, hududh an-nafs. Amma al-qurbat fal-afdalu an la yu'thira biha ahadan. Ama qurbat, mambo ya kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hapa hamtangulizi mtu. Kwa mfano as-saf al-awwal, tunajua saf al-awwal ina fadhila kubwa, sio? Wewe ukawa umekuja na mwenzako mkagongana pale katika safu la awal, na hii yatokea sana. Kama mtu tafadhali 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 ya nini? Ingia wewe hapo. Ni masala ya ajra adhim hii, watu washindania, ni mambo ya akhira. Wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Kwa hivyo ni kila mtu ajaribu kumshinda mwenzake katika jambo la kheri. Sio jambo la kheri wewe ndio umfika mbele pale, haina neno, utangulia bana. Tangulia wapi? Wewe wataka kusema ukiambiwa pepo ile pale, nenda. Ha, mwache wewe ingie mwanzo, mwache nani? Utaangalia nyuma, utakimbia uingie, sio? Namna hiyo. Kwa hivyo katika mambo ya kheri, mambo ya akhira, hapa hakuna ithar. Ama mambo ya kidunia dunia hayana neno. Kula wewe wasikia njaa, mwenzako wasikia njaa, ukasema kula bila kumwambia mimi nasikia njaa, nahisi njaa sana, lakini nakutanguliza kwa sababu ni jambo la kidunia. Hii ni fadhila kubwa. Lakini katika mambo ya akhira si sawa mtu kumtanguliza mwenzake yeye akabakia nyuma. وهذا الحديث درس بليغ في الإيثار. Hii hadith ni dars nzuri sana, baligh, ambayo yatakikana alaina an nataallamahu wa an nuallimahu azwajana wa abnaana wa ikhwanana. Tujifunze sisi hii hadithi na tuwafunze wake zetu na watoto wetu. Tizama vile masahaba walivyokuwa. Leo waweza kumleta mgeni nyumbani wewe, kama ukusema utakoma, na una kila kitu kile kilichoko nyumbani mwenyewe huwezi kukimaliza wewe, lakini akwambia kwa nini ukuleta ripoti mapema kuwa wajana mgeni? Kwa nini? Hii mambo gani ya kutuletea wageni wa ghafla ghafla? Hao wageni wa ghafla nuksi hapo. Subhanallah. Tunawasikia wengine, wanawake wengine wako namna hiyo, ambapo kuna wengine alhamdulillah wakiona wageni hufurahia, kuangalia baraka, tumepata mgeni. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu, ikramu dhaif. Na hakuna anayepinga hili jambo la kukirimu wageni isipokuwa mtu ana choyo mbaya sana, ana choyo na tamaa na dunia ya kupita mipaka. Kula ingelikuwa katika kula hakuna isipokuwa kila ukila sana utaenda chooni sana, yatosheleza kufanya usile sana. Katika kula yatosheleza kula kuwa ni kitu duni, kuwa kila ukila sana na chooni utakwenda sana. Kwa hivyo ulikuwa ufanye nini? Upunguze ili usiende sana kula. Kula unakokwenda ni nzi nani, wewe enda tu kila saa, ni hakuna budi. Lakini ikiwa mtu atatanguliza kula juu ya kumkirimu mgeni na ajra adhimu inayopatikana hapa, kuna matatizo. Kuna matatizo katika moyo wa mtu kama huyo. Kwa hivyo tuwafunze watoto wetu, ndugu zetu, wake zetu, وأن تحكى لهم هذه القصة وأمثالها للتأسي بها وللاقتداء والعمل. Visa kama hivi ndio vya kuelezwa. Si kulikuwa na mfalme mmoja alikuwa na kijiji kidogo, sijui na watu wake. Hivi ndio visa vya kuelezwa, hadithi sahiha, visa vilivyotokea kweli. Si Musa siku moja amwambia Allah nataka funguo za riski, akaambiwa kaa pale usifanye kitu, atakupa funguo za riski. Nyinyi mna wazimu nyinyi. Alafu watu wakata ati ile kwenye video kisha watumiana. Kuna mmoja watoa kisa eti Musa anamuomba Allah ampe, astaghfirullah, ampe funguo za riski, awe yeye ndo atoa riski. Akaona mtu sijui afanya maasi gani, sio lile mwanzo la kwanza nalinyima riski na hili nalinyima, au yule hapati, yule hapati. Akaambiwa basi wewe umfeli wewe upei funguo, kwani wafikiri mfunguo za kwako nyumbani zile? Eti weza omba funguo kaketi nazo mfunguo za kwako? Visa kama hivi vya kijinga kijinga hivi vya kutunga na watu kukosea heshima mitume, na watu wakaa wafurahi wapumbazwa, sio? Ambapo katika Quran kuna visa vingapi vilivyo na ibra kubwa ndani yake, watu hawaelezani. Vingapi? Tavimaliza lini? Qasasul anbiya, soma uone da'wa ya mitume ilikuwaje. Visa vingi ambavyo ni vya kweli. Inna hadha lahuwa alqasasul haqq nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Ikiwa ni visa basi vinjaa katika Quran na Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndio vya kuelezwa. Sasa utamkuta mtu aeleza kuhusu ukarimu badala ya kutoa hadithi kama hii ambayo iko katika Bukhari na Muslim, ako tayari kutunga kisa fulani cha kuonyesha ubakhili na ukarimu. Kuna siku nasikia mmoja azungumza kuhusu kisa kirefu karibu dakika 15, ni khutba ya Jumaa hiyo, kisa cha mtu hasidi. Mkijua hicho kisa siku moja mtakuja kukisikia. Sijui kisa kulikuwa na mfalme, sijui na kijiji, kisha kulikuwa na hasidi, akasema kila kitu nikimfanyia huyu wenzake nitafanyia mara mbili, sio? Yule hasidi akachaguliwa yeye, akaambiwa wewe sasa chagua utakana, sema mimi nitoboe jicho moja ili wenzake atobolee mawili. Kisha sasa yatoa conclusion, muona hasidi mtu mbaya. Hiki kisa unkitoa wapi? Vitavaa bunuasi na alfulela ulela, alafu aje kuambia tu ndo ibra hivi. Huo uongo yazungumza. Kwa hivyo visa kama hivi ndio vya kuelezwa watu wawe wataiga na kufuata. Usichukue sijui vitabu gani vile vya fulela ulela na abunuasi kisha ukaanza kueleza watu. Khutba ya Jumaa imejengewa na kisa hiki mwanzo mpaka mwisho, kisha kutolewa fawaid sasa. Allahu musta'an. Taawunu almar'ati as-saliha ma'a zawjiha 'ala at-ta'at. Katika fawaid tunazopata hapa pia kusaidiana mwanamke mwema na mumewe katika taa. Tizama mke akiwa mwema namna anavyomsaidia mume wake katika taa. Na hii ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala akimruzuku mtu mke mwema. Rabi'an, istijabatu al-abna lilwalidaini falamma nawamathum naam, watoto kuwasikiliza wazazi wao. Tizama hawa watoto alipowalaza na wao wakamsikiliza mama yao wakalala. Waambie wako walale, hawajali. Baba sijala. Lala basi mwanangu, utakuamsha baadaye. Utaona vituko wewe. Mwanzo hawa sasa werevu. Skuli mwenyewe ukimpeleka mapema hajala, atakwambia mimi nipelekeni mapema alafu nyinyi mkae mle. Mtoto wako atakwambia hivyo, nipelekeni mimi mapema, nyinyi kaeni alafu mpike vizuri mle. Ndio hivyo hivyo, nifanyeni hivyo hivyo kila siku. Mtoto mdogo kwambia hivyo. Hawa siku hizi balaa. Zamani watoto wasikiza wazazi wao, kufuata wazazi wao wanavyoelekeza. Sasa werevu sana. Allahu musta'an, Allah yahdihim. Alhirsu ala shu'uri dhaif, kuwa na pupa ya kutogusa na kumuudhi yule mgeni hisia zake. Tizama huyu sahaba amezima ile taa ili yule mgeni asijue kama wao hawali. Jifanya kana kwamba lau kama angeliwaona kweli hawali, basi angelikuwa na dhiki Na ihraj kuwatizama hawa hawali kwa ajili yangu mimi nimeshukia kwao, kwa hivyo kutakuwa na uzito kiasi fulani. Walilala na njaa, lakini akidhania yule mgeni kuwa walikula pamoja. Bayanu anna min adabi adh-dhiyafati al-ihtimam bi ikrami adh-dhayfi ma'a taqdim at-ta'ami ilayhi wa tashil ar-rahati an-nafsiyyati ilayhi wa itharihi 'ala al-ahli wal-waladi. Tubainishiwa hapa adabu za ugeni, kuwa unapomweka mgeni wako na ihtimam katika kumkirimu yule mgeni wako, umtangulize yeye katika chakula, umsaidishie kupumzika kwake, bali umtangulize juu ya hata watoto wako, sababu yule ni mgeni, ataketi siku moja mbili ataondoka, kisha nyinyi mtaishi kama kawaida. Bali kuna bwana mmoja amesilimu, nakumbuka alikuwa yozungumza chanzo cha yeye kusilimu sehemu za Turkia. Nafikiri mshaiona hiyo mzee hivi, yeye mwenyewe nafikiri ni Mwingereza, sasa ni Muislamu alhamdulillah. Naam, Mwingereza atoka Europe. Almuhim, huyu mzee alikuja Turkia usiku, wakati wa baridi, ni wakati wa winter ile baridi, barafu yanyesha, akawa hana mahali pa kushukia, akapokewa na usra muslima, wala hawamjui, ni mgeni amekuja mtu mzima, na pale wanapoishi ni padogo, waishi yeye mkewe na watoto wake. Yule bwana akamwalika ndani, akamweka vizuri, akampa chakula, kisha akamwambia sisi twenda mahali kwingine kulala. Kumbe wankwenda kulala nje, yeye mkewe na watoto wake wamelala nje kwenye baridi kwa ajili ya kumkirimu yule mgeni. Waweza kushangaa eh? Hii asri tuishi sisi, wako watu wako namna hii, wakajipurukusha kule nje, sijui walilala kweli ama walikaa na baridi kule. Almuhim, mpaka asubuhi yule bwana alivyoamka, wale wakaingia akiwatizama, kumbe wamelala nje kwenye barafu. Sema mimi naambiwa Waislamu materrorist, hawa ndio materrorist, mimi hawanijui, si Muislamu na wanikirimu kiasi hiki. Ikawa ni sababu ya yeye kuingia katika Uislamu. Na iko kwenye azungumzia huyo bwana, umeiona kwa nini ameingia katika Uislamu. Hii tabia tu imemwathiri katika kumfanya yeye awe Muislamu. Atizama, tusiwe katika wale ambao mtu akisilimu atasema alhamdulillah nimeujua Uislamu kabla ya kuwajua Waislamu, kwa sababu Uislamu wetu umekamilika katika kila njia. Sisi ndiyo tuna upungufu katika kuufuata Uislamu. Wallahu almusta'an. Ithbatu dhahiki lillahi ta'ala, kuthibitisha sifa ya kicheko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya sifatun fi'liyatun lillahi ta'ala, ni sifa ya kitendo ya Allah subhanahu wa ta'ala, imefungana na mashia na matakwa yake, afanye kitendo hiki anapotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na hii yalingana na yeye wala hakufanana na yeyote mwingine. Kwa hivyo akitaka Allah subhanahu wa ta'ala, idha shaa rabbuna subhanahu wa ta'ala fa'alaha wa idha lam yasha lam yaf'alaha. Na katika mifano wa sifatu al-fi'liya, an-nuzul ila as-sama'i ad-dunya, kushuka katika mbingu ya dunia, wal-istiwa 'ala al-'arshi, baadhi ya sifat al-fi'l, hizi ni sifa za vitendo na nyinginezo. ثامنا بيان أن إكرام الضيف من الأعمال التي توجب مرضات الله سبحانه وتعالى. Tubainishiwa hapa kuwa kumkirimu mgeni ni katika a'mal ambazo zamwajibishia mtu kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. في الحديث دليل على زهد النبي صلى الله عليه وسلم وزهد أزواجه في الدنيا. Katika hii hadithi kuna dalil ya zuhud na kuipa mgongo dunia. Yarhamkallah. Zuhud aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Hivi aweza kutuma katika nyumba 9 zake kote aambiwe kuna maji ya kunywa peke yake. Subutu wewe, nenda kaoe mke wa pili kisha kuwe hakuna chakula. Ulipokwenda kuoa ndo tunkaa hivi sasa. Sasa twala dagaa, twala sima, kila siku nsima na dagaa tu na mboga za kabeji, hatuna chengine chakula, sio? Kila kitu pengine mtu yupata. Mtume sallallahu alayhi ana nyumba 9.
Alayhi salatu wassalam. Na zote watu wana maji usiku wa leo, na hakuna mtu yasema kitu. Zuhud aliyokuwa nao Mtume sallam na wake zake, kuwa hawakujali kile kilichowapungua katika nini, katika dunia. Leo sisi hatujali kilichotupungua katika akhira, lakini dunia, subhanallah, waweza kumwona mtu hana chochote, lakini nyumba yake ukiingia ndani utasema huyu sasa yotudanganya. Alhamdulillah, kila kitu anacho, lakini akitoka yeye walia tu. Dunia ameiweka mbele, na mtu hajali akhira yake ikiwa na upungufu, wala hana habari nayo, na hii ni hatari, wallahu almusta'an. Kwa hivyo nyumba za Mtume sallam, pamoja na kwa Mtume sallam alikuwa na nyumba 9, zote ni maji peke yake. Ma indana illa alma, hatuna katika nyumba zetu isipokuwa maji. Hii ni zuhud aliyokuwa nao Mtume sallam pamoja na wake zake alayhi salatu wassalam, radiyallahu an ummahatil mu'minin. Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bihadha alqadr. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.